Yesu asifiwe. Kama tutaendelezwa ame, tutasema mara 30. Bwana Yesu asifiwe. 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 Shangilia sana ajili ya utukufu wa Mungu. Karibu mama. Karibu sana na Mungu akuwezeshe. Upako wa Mungu uwe pamoja nawe katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Amen. Ni wewe utaruhusu watu kuikala.
Amen. Amen.
Musikale kwanza. Haleluya.
Amen.
Nilisikia waimbaji wanaimba, waimbaji wa kwanza waliimba ya kwamba hapa duniani si kwetu, sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Sasa ndugu yangu, kanisa, nakuuliza mama, baba, na wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni ama tu uko tu hapa hapa? Uliza roho yako na mimi niulize roho yangu. Usitupie mwenzako, ama usiangalie fulani, ama usiangalie jirani, ama usiangalie ule hakuingia. Angalia tu roho yako, ujiulize, na mie hapa si kwetu, niko msafiri wa kwenda mbinguni. Kwetu ni mbinguni. Na wewe ndugu yangu, kwenu ni mbinguni ama kwenu ni hapa? Bwana tusaidie. Funga macho yako uulize Mungu, mwambie Mungu, Baba nisaidie, kama hapa si kwetu, kwetu ni mbinguni.
Amen.
Mwambie Baba, nipatie mwisho mzuri na mimi nikuwe msafiri wa kwenda mbinguni. Karibu sana kwa maombi, ujiombee mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa sababu neno lako ni kweli, neno lako ni hai. Bwana, tupatie mwisho mzuri kuliko mwanzo. Baba, tujue kwamba sisi ni wasafiri, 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 wasafiri. Tuko muda mchache hapa ulimwengu. Baba, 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 kwetu ni mbinguni. Fasi hakuna kilio, hakuna machozi. Baba, tusaidie. Asante Mungu wetu, asante Baba, asante Mtakatifu. Mwambie roho yako, roho yangu, acha niko msafiri wa kwenda mbingu. Mwambie roho yako, mwambie roho yako mama, mwambie roho yako baba, mtumishi, sema na roho yako, uliza roho yako, kweli niko msafiri wa kwenda mbingu. Oh Yesu, asante Baba, sifa heshima zikurudie. Amen. Amen. Amen, amen.
Amen.
Waimbaji, Mungu awabariki.
Amina.
Amena.
Amen.
Mtalipwa kabla muyazimia roho, kwa sababu mmefika kuneno na ujumbe ambao Mungu alinipatia nilipotoka hapa.
Amina, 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 amina.
Amena.
Amen.
Ile siku ya wamama nilipotoka mketi. Mungu awabariki.
Amina.
Asante kwa heshima zenu. Amen, amena. Basi ili bazimu ya Yesu kishaingia, watu hawaone tena. Samahani. Amena. Samahani watumishi ya Mungu. Amena. Acha niwaambie habari kupitia hii nyimbo, hizi nyimbo za kwanza. Sasa waimbaji walisimama wa kwanza. Nilikuwa siko mtu wa kupanda hii ujumbe, lakini kupitia nyimbo za waimbaji Mungu amenikumbusha. Kumbuka, kumbuka. Na hii neno niliambia kijana wangu. Amen, amena. Bolingo, kama ninasema Mungu ananiambia hapana mama. Amena. Hey, hapa tuko kumadhabahu sasa vile mtumishi wa Mungu alisema kanisa limetakasika, madhabahu imetakasika, imekuwa mahali pa Mungu. Amen, amena. Hapa si fasi ya mchezo. Amena. Hapa si fasi ya mchezo. Kama unafika mahali hapa, fika kwa ajili ya kuabudu Mungu na kumsifu. Amena. Isikuwe fasi ya randevu zako. Bwana tusaidie. Isikuwe fasi ya kupima watumishi ya Mungu. Bwana tusaidie. Unapopima watumishi wa Mungu, utajipima mwenyewe. Amena. Amen, amena. Jina la Bwana libarikiwe. Nilipotoka mahali hapa ile siku ya wamama, mkasikia niko na shida, niko nafikiri ningali kwa kanisa yangu. Amena. Kwa sababu kwa kanisa yangu.
Mungu. Na kwa hiyo mahali Mungu iko ndaingia. Amena. Amena, amena. Na hiyo sababu ndiyo inanisababisha nikuwa hapa. Mchungaji, usikuwe nasema sasa niko wa nje. Usikuwe nasema niko mgeni yetu. Amen, amena. Kwa hiyo utanipatia envelope ya majengo. Amena. Bwana atusaidie sana. Kwa sababu hii ni nyumba ya Baba. Sharti na mimi nilete muti ya kujenga nyumba ya Baba. Amen, amena. Si kwangu mgeni. Amena. Mama, niko mgeni. Hapa ni kwa Baba. Amena. Acha niwaambie sasa. Sasa nilitokaka hapa, Bwana akanionyesha barabara kubwa kubwa, lakini haiko ndio ujumbe wa leo. Amena. Bwana akanionyesha barabara kubwa ya upana upana kabisa. Nikaona watu wako mwele barabara, watu wengi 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 wengi. Sasa kwa maajabu, watu walikuwa mwele barabara, walikuwa wengi, wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, watu wengi wengi wengi. Watu wako mwele barabara wanafungana sana, wako mbio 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 mbio. Mwisho ya ile barabara kitu kilinililisha. Na sasa mimi nasikia waimbaji wanasema sisi hapa si kwetu, tuko wasafiri, kwetu ni mbinguni. Nilijiuliza ndani mwangu, kweli Mungu, tuko wasafiri? Ni kweli, kwetu ni mbinguni. Amena. Ni ajabu sana. Nikaona watu wengi wanaenda wanaenda wanaenda, hawarudi nyuma, wako mbio. Mwisho ya ile barabara ilikuwa ziwa la moto. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakwambia ndugu yangu, gomboa muda, gomboa muda. Hii ndio muda yako, usingoe tena, usingoe ndugu yangu, kaka, dada, usingoe. Kimbilia kwa Yesu. Safari yetu imeenea, tumekuwa kwenye safari lakini haujue na mimi sijue. Nikaona mwisho ya ile barabara ni ziwa, kama vile mnajua bahari. Ile bahari yote ni moto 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 moto. Sasa kia maajabu, wale watu walikuwa wanafika, wanaingia tu, wanatumbukia ndani ya moto, wanatumbukia, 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 hakuna mtu wa kurudi nyuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile siku nikalia na kutetemeka, nikasema, balikuwa wananisimamisha mahali pamoja, nikasema watu mbona ni wengi? Nikakuwa nasema sibarudie nyuma, bebangali nyuma, lakini wapi? Watu wanafuata tu ile barabara kubwa, watu wanaendelea, wanatumbukia mwele bahari ya moto, bahari ya moto, na mtu anaingia nazimika bahari ya moto. Watu wakaingia wakamalizika. Kisha kidogo nikaona watu wachache pale, kulikuwa barabara mbili, ile barabara kubwa na barabara ndogo hivi kama mkono yangu. Ile barabara ndogo ilifanya muda mrefu, hakuna mtu anaingia mwile barabara, lakini wote wanakimbilia mwile barabara kubwa, na bako wanaangamia na kifukutu kubwa. Bwana atusaidie sana. Pale mali nilikuwa nasikia na mimi joto kifukutu kabisa. Kisha nikakuwa naona watu wachache, mubatu elfu, mtu mmoja anapita anaenda mwele barabara. Nikaangalia mzuri nikasema, hii ni kweli, hii ni bongo. Unaona maelfu za watu, mtu mmoja anaponyoka anapita mwele barabara kidogo, mtu mmoja anaponyoka anapita mwele barabara kidogo. Bwana tusaidie sana. Lakini watu waliingia katika ile bahari ni wengi, ni wengi, ni wengi. Bwana atusaidie sana. Na wote walipita, wako wanaingia, wanatumbukia, wanatumbukia mpaka jinsi watu walimalizika. Bwana atusaidie sana. Amen, amen. Ujiulize sasa, uko wapi? Uko mbele nani barabara kubwa ama uko katika barabara ndogo? Geuka, Bwana angali kiti Ya rehema. Amena. Tuko kwenye safari, tuko kwenye safari, tuko kwenye safari. Uitike ukatale, kimbia ile barabara kubwa, uingie kwenye njia ndogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ile haikuwa ujumbe yangu, lakini Bwana ananikumbusha kupitia waimbaji. Amen, amena. Watu wanakimbilia sana dhambi. Hii kuingia yako mkanisa haitatisha Mungu. Amena. Aseju tuliingia, ile haitatisha Mungu. Acha nikwambie, kitu kikitatisha Mungu ni utakatifu. Amena. Hatojifanye malaika wa nuru, uingie kanisani hivi, ufanye hivi, ile haitatisha Mungu. Kitu kitatisha Mungu ni utakatifu. Amena. Unajua kama Mungu iko hapa. Mungu alifika tutembelea leo. Amen, amena. Mungu alifika hapa. Mungu iko hapa. Amena. Hata nanibambie siri moja. Na walifanya ile siri yeye peke ataijua ndani ya moyo yake. Na hatukuiti ukitengeneza, hapana. Kenye mimi nataka kuambia tu, we peke juu ni vitu vya haya. Amena. We peke na roho yako utengeneze maisha yako, uliye mbele za Mungu na Mungu apate kukusamehe. Na mwambie Mungu, sitaongeza tena, pale utapona. Na kama hautaki, Mungu atakugaragaza humo we kanisa. Amen, amena. Mungu atakutoa nje. Uko najificha, lakini macho ya Mungu inakuona. Amena. Usijifiche ndani ya kanisa ya Mungu. Uende fanzia yako nje. Amena. Pastere hakuone, hajua yake kenye kiko, lakini Mungu wa macho sawa. Na watu batanza lota batanja kwambia. Amena. Mimi napenda niwahakikishie, nole mtu roho yake yeye peke atajua. Na hawezi sema, lakini yeye peke anajua kama ni kweli. Kuko mtu alifanya washarati. Ndio nilikuwa nasikia sauti. Nikasema ni kweli ni bongo. Kuko mtu alifanya washarati na iko humu. Na wewe peke roho yako temwe shahidi. Nakwambia tubu. We peke, Biblia inasema kutubu kwa kweli ni kuacha. Amen, amen. Bwana atusaidie. Hey, msharati. Unafanya msharati, unaingia mbele za Mungu. Mungu anakuona. Amena. Bwana tusaidie sana. Najua roho yako inasema hii ni kweli. Kwa sababu hakuna mwingine mtu alikuwa, mlikuwa watu hawa. Amena. Mungu wa mbinguni akakuona. Na nimesikia hapa, bambie ule mtu iko. Amen, amena. Weye mtu, weye, weye, weye. Weye, weye na usharati. Unafanya usharati, Mungu alikuona. Mwa hii wiki. Oh, Mungu akusaidie sana. Tunakomea pale. Wewe peke utatengeneza maisha yako na Mungu wako, na kisha uache. Na kama hauachi, itakurudilia umu umu. Amena. Na watu wote wataijua. Amena. Uko nafika kanisani unajifanya mtakatifu. Unatoka kwa sharati unajifanya mtakatifu. Bwana akusaidie sana. Hey, na majina za maheshima bana kuheshimia sana. We kimbia, kimbia. Kimbia washerati. Mungu anayekuwa na macho sawa na kuona. Amen, amen. Najua wewe peke unajua na unaitika. Bwana atusaidie sana. Hatuko kule, tunaendelea na neno la Mungu. Asipoacha bila ninamuona. Amena. Utaficha, utaficha, lakini mambo yote yataonekana wazi. Amena. Tutasoma Waebrania sura 3 mstari wa 7 mpaka wa 9. Karibu msomaji.
Karibu baba.
Waebrania 3 ngapi?
Waebrania 3:7 mpaka 9.
Tunasoma kwa msaada wa Yesu.
Amen.
Waraka kwa Waebrania sura 3 mstari wa 7 hadi 9. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu,
Kama vile Roho Mtakatifu anavyosema leo,
leo, kama mtaisikia sauti yake,
kama utasikia sauti ya Roho Mtakatifu,
msifanye migumu mioyo yenu,
ile roho yako iko kama jiwe, usifanye ngumu.
Kama wakati wa kukasirisha,
Wakati wa kukasirikisha Mungu. Weye mwanadamu uliumbwaka kama vile mtumishi wa Mungu Bolingo alisemaka, Mungu akapitisha muda yake kukuumba, lakini leo unapenda kukasirikisha Mungu. Twende baba.
Siku ya kujaribiwa katika jangwa.
Ehe. Waisraeli sasa walijaribiwaka katika jangwa na njoo Waisraeli. Sasa acha niwaambie ukweli. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sisi tuko Waisraeli kwa imani. Amena.
Amen.
Lakini kuko wale Waisraeli wenyewe wenyewe. Njoo wale unasikia walisirikisha Mungu. Waisraeli wenyewe wenyewe. Amena.
Amen.
Tuendelee.
Hapo baba zenu waliponijaribu.
Aha. Wakajaribu pole pole mtoto wangu. Si unajua niko mzee huko kiani.
Asante. Amen.
Tembea na mzee pole pole. Amen, amen.
Amina.
Aha, tuendelea pale pale tuko nasoma.
Ya, hapo baba zenu waliponijaribu.
Bale baba zenu wale wa zamani. Amena.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Hii ni saa ya Mungu, si saa yangu. Benye bako na Biblia walishasoma na wanamaliza. Tafadhali kwa heshima zenu tuweke kwanza Biblia chini. Amena. Tusikie. Bwana atusaidie sana. Tafadhali tuweke Biblia chini na benye biko naandika baache kwanza, tusikie neno la Mungu, utasoma baadaye. Amena.
Amen.
Na hatutaki watu wa kutembea tembea. Hatutaki watu wa kutembea tembea. Tunataka watu wa kuingia. Amena.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu alisema tayari, kama kuna mtoto haiko wako, mupatie mama yake. Amena.
Amen.
Tuheshimu neno la Mungu. Tuendelee baba.
Wakanipima.
Wakapima Mungu sa vile uko napima Mungu. We twende baba.
Wakaona matendo yangu miaka 40.
Bakaona matendo ya Mungu miaka 40. Si umoja aseme amina. Juu ya nini wale Waisraeli wenyewe walipima Mungu wakamkasirikisha, wakaona matendo yake. Ni matendo gani walionaka? Bwana tusaidie sana. Shetani atakudanganya uanze fikiria sasa basi ni mie, bale ni Waisraeli, njoo weye Mwisraeli kwa imani. Amena. Bale balishapita, we njoo huko sasa. Na hii neno ni kwa ajili yako. Bwana anasema unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu usifanye moyo wako mgumu. Hapana, sauti yangu mivumi. Hapana. Bwana atusaidie sana. Mwa Biblia sina hata kaka point hakuna. Lakini unaposikia sauti ya Roho Mtakatifu usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kama vile baba zenu walifanyaka kwenye jangwa, wakamjaribu Mungu, wakamsirikisha Mungu, wakaona matendo ya Mungu miaka 40. Bwana tusaidie sana. Amena. Fasi bangifikiaka miezi 3 bakatembea miaka 40. Uliza roho yako. Si kama takwanza roho yako, acha vingine vyote. Ipatie Mungu kwanza.
Amen.
Ujiulize miaka 40. Fasi kwa bangitembea miezi 3, banatembea miaka 40. Juu ya nini? Kukasirikisha Mungu tu. Amena. Mungu aliwapatia kila kitu. Mungu aliwapatia chakula. Mnajua jangwa. Tuliona jangwa mimi na Bolingo tulikuwa tunafanya kazi Sudani. Nilikuwa namaliza ubu na Jimmy tulikuwa tunahusisha Sudani. Mie aka nilikuwa nahakikisha kusiku mimi Bukenda juu tu ya jua. Bwana tusaidie sana. Tulikuwa tunafika saa moja asubuhi, tunaanza katika jasho. Amena. Ni bongo Papa Jimmy?
Kweli mama.
Bwana atusaidie sana. Jangwa ni nini? Jangwa ni nafasi ya ukiwa, hakuna maji, hakuna nini, hakuna nini. Lakini Mungu wa mbinguni akajikaza sana, akawapatia chakula, akawapa maji, lakini Wanaisraeli hawakuitika. Njoo sie. Amen, amen. Tulikuwa kwetu Afrika, tulikuwa watu wa kudharauliwa. Usione leo watu wanatakata, uwaze njoo hivi watu walikuwaka. Hapana. Mungu anatutoa kwenye jangwa, anatufikisha hapa mahali ya asali na maziwa. Ndio tunaanza nungunikisha Mungu tena. Bandugu, tuko mnini? Na wengine bila boga banatoka na uchawi tangu Afrika mpaka hapa. Mungu awasaidie sana. Amen, amen. Leo acha ndugu yangu, kama kuna kitu lipia nakyo leo, sio tafika kunyumba, usimwambie hata wachungaji juu ni vitu vya haya. Amena. Bwana tusaidie sana. Mbona hamuitike amena? Usishinde hata unamwambia wachungaji, mimi nakupatia siri ya mzuri. Wewe tu kamata tu, wewe tu pamoja mwambie Mungu anisamehe. Amena. Usije ingia mwele ziwa ya moto kubure, ubu bumayane bumayane. Kama inakuwa bumayane, kama inakuwa bunga, mimi sijue. Bila ni kishenzi, hata kitu cha kishenzi. Amen, amen. Bwana atusaidie sana. Njoo Bwana anasema Waisraeli bakamuona. Hii uko najaribia Mungu, unaenda fanya uzinifu, unakuya. Nasema nakwambia Bwana Yesu asifiwe mtumishi. Amena. We uko najibebesha laana mwenyewe. Amen, amen. Bwana atusaidie sana. Bakaona matendo ya Mungu miaka 40. Unaza wote balifikaka, balishiaka mjangwa juu ya kujaribu Mungu, kukasirikisha Mungu. Mungu anatutosha kwa vile manyumba kama wanyasi kama wanini. Leo kona lala munyumba tala vitu yote gani yenye haungi lotaka hata kulota. Uko na charge magari sa vile mai. Ndio naanza karamukia kwa Mungu. Bwana tusamee sana. Amen, amen. Situtumikie Mungu. Amena. Uko ambasaderi wa Mungu. Mungu alikutosha kule juu ufike hapa umtumikie. Lakini wewe unafika hapo unabadilika. Washerati, washerati, washerati we. Unajua usherati ni nini we mtu wa Mungu? Amena. Batakupakala mapepo. Acha niwaambie ukweli. Unapofanya usharati, kama ile mtu alikuwa na pepo 100 anakugabulia. Ndio maana watu wa Mungu beliko kiroho hawezi subutu. Amena. Kama iko na pepo 100 anakugabulia, anakuachia 50 na unabakia na 50. Ndio nakuta mtu alikuwa mtu mzima, mtu ameharibika. Bwana atusaidie sana. Utubu leo, weye unajijua. Amena.
Iko vile, iko vile.
Bwana atusaidie sana. Utabeba zile mapepo wapi? Na tena kia ajabu, basha kugabulia zile mapepo tena uko unaingia hapa, unapanika mikono, unaingia hapa, unafanya kazi ya Mungu na pepo zako zinakwambia okay, tia tu mikono yulu, tutaonana kule na ule. Imba sana. Tutaonana kule. Anakuachililia, ingia mkanisa, batu wakuheshimie, tutaonana. Bwana tusaidie sana. Mbinguni haukanyangi usipotubu. Amen, amen. Acha tukimbie mbio. Amen. Mimi nataka kitu. Mwenye mtoto anyonyeshe mtoto ni haki yake. Bwana atusaidie sana. Tusaidie sana, nyonyesha mtoto. Habari Njo hizi. Mungu akanionyesha kitu. Mama usisinzie. Amena. Mungu akanionyesha kitu. Sa Mungu alinionyesha kitu, akanionyesha batu bako banaingia mukanisa. Sa banafika mukanisa, banafanya wese mukanisa. Bakishafanya wese mukanisa, banafunika. Banakamata kigogo ya shu. Si kila mtu anajua shu. Banakamata kigogo ya shu. Akishamaliza fanya uchafu mukanisa, anafunika. Mwingine anakuya naye anafanya uchafu mukanisa, anafuchika. Mwingine anakuya naye anafanya uchafu mukanisa, anafuchika. Sijua kama mlishanielewa. Mbona na mimi nataka kufanya mtakatifu kushinda Biblia? Juu ukasoma Ayubu 20 sura 6, Biblia inashuhudia mavi. Sasa jua nini mimi ndio mtakatifu kushinda Biblia? Okay, wacha niseme ukweli. Ndio vile Ayubu inasema. Ukasoma Ayubu 20 mstari wake wa 6, utasikia pale kwa Biblia inasema mtu alijivuna akajipandisha, akajipandisha, aseme Mungu akamfanya sama yake mwenyewe. Amen, amen. Amen. Utasoma saa zote unapenda. Sasa batu bako banatoka banakia abudu Mungu, kumbe hapana, banakia haribu kanisa. Ananyamba mkanisa, akishamaliza nyamba anafunika na kigogo ya shu. Nikaona ingine seri ya watu ya pili, abo bako banafika bananyamba banafunika na mayane, kisha banatia kigogo ya shu. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada bakufunika vile, bakanionyesha njo wale ba maeshelo za yuru. Amena. Njo bako banafanya vile, banafunika sana sana kusudi watu wasisikie. Lakini nikaona batu mukanisa banaja sikia harufu ya ile maji bako nakia na nyamba mukanisa na banafunika. Bwana kanambia, bambie, mwambie makanisa. Njo vile kanisa leo ziko. Muko mnaona watu wanaingia mukanisa, mnaanza banakia sifu Mungu. Banafika na uchafu ya kufanya nini? Ya kuharibisha kanisa. Na ni wale wale bataleta vita ndani ya kanisa. Kwa sababu bako na uhusiano mbili. Uhusiano wa shetani na wa Mungu. Nyinyi mnamuona mnaza ni mtu wa Mungu, kumbe kuna singa hizo. Akisha nyamba ndani ya kanisa nafunika. Ile harufu inaendelea ingia mubatu mubatu mubatu. Bwana atusaidie sana. Ndugu yangu, muda ingali. Acha kuingia kanisa na kunyamba ndani ya kanisa na kufunika. Unafunika, lakini ile uchafu yako itafunuliwa. Ndio vile mwana anasema, usipotubu leo na kuacha, usishangae. Ile uchafu yako itafunuliwa wazi, na kanisa mzima itabijua, na kanisa itabijua, na Afrika kwa tulitokaka batajua. Bwana atusaidie sana. Gomboa muda ingali, tubu muda ingali. We peke acha bila pastere kukwambia, acha we peke na mwambie Mungu nimeacha na unisamee, na Bwana atakusamehe. Amen, amen. Bwana atusaidie sana. Acha kuwa na singa mbili kanisani. Kuwa na singa moya. Kuwa na singa ya Mungu. Amena. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen, amena. Kuwa na singa ya Mungu. Usikuwa na singa mbili. Wewe utalipiga hii kanisa. Amena. Hii siku ya leo muitie mkichwa na mtaionake itatimilika. Kama hawapendi kutubu, bale wazinifu basharati wote, kama hawapendi kutubu, bale beko nafika kuchafua kanisa ya Mungu, mutaluona. Amen, amen. Bila kuuliza mtu na bila kusema kitu, hapa hapa vitagaragara hivi. Amen, amen. Ficha.